Basi mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji baada ya kuulizwa kuhusiana na maandalizi yanayoendelea kutengenezwa katika klabu ya Simba, kwa sababu kumekuwa na ishara njema ambayo yani ni swala tu la kuongeza na kuhakikisha kabisa kwamba kunakuwa na stability nzuri kwenye klabu ya Simba, ili mradi kuhakikisha kabisa kwamba kiwango kinachoendelea kujionyesha na kujitokeza, yani inamaanisha kabisa ule mwendelezo wa kuhakikisha kabisa Simba inaendelea kuwa kwenye renki nzuri na ubora ule ule wa kimataifa, manake kunahitajika wachezaji wa kuhakikisha kabisa kwamba na wao wanaendeleza ile kasi ya timu. Sasa unaambiwa kwa utaratibu jinsi unavyoendelea kwa sasa ni scouting iliyopo tu kwa klabu ya Simba inayohakikisha kabisa kwamba inakuwa makini kuweza kufanya utafiti kwa baadhi ya wachezaji na kuwafanyia assessment ya macho na kuhakikisha kabisa kwamba wanawafuatilia kwa kinaga ubaga, ili mradi kuhakikisha katika dirisha kubwa la usajili manake paweze kuwa na stability nzuri ya kuwa na muunganiko wa kutosha wa wachezaji bora. Sasa kumekuwa na tetesi tofauti tofauti zinazoongelewa na hata pia mwekezaji wa klabu ya Simba aliweza kuulizwa na baadhi ya waandishi, lakini bado hakupatikana nafikiri mwafaka na haukuweza kujulikana. Je, ni jibu gani ambalo linaweza likawa ni sahihi kwa tetesi za mwaka 2025 2026? Yani tayari kuna mwamba huyu ni kiungo, lakini kuna wakati ana uwezo wa kucheza na kuchezesha timu kama sehemu ya mashambulizi. Yani the way jinsi anavyocheza Maxi Mpia Nzengeli, basi unaweza ukampa pia asilimia kubwa bwana Karim Kimvuidi ambaye pia na yeye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji wenye sifa za kuwa kama Maxi Mpia Nzengeli pindi wanapokuwa kwenye pitch. Sasa hii inaweza ikawa ni dalili njema sana endapo kama klabu ya Simba ama pia uongozi na kwa mwekezaji Mohamed Dewji ataweza kuridhia na kuhakikisha kabisa kwamba mchezaji atakayeonekana kwenye rada za wale ambao wanahusika na scouting, manake tayari aweze kuwa mbioni kunaswa haraka iwezekanavyo. Ndio maana kwa sasa hivi nafikiri tetesi zinazoendelea, yani ma scouting wanaohusika kwenye kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya utafiti wa wachezaji na kuhakikisha wanawafanyia assessment ya kutosha, yani ifike wakati wachezaji wanapotoka huko wanapoingia kwenye ligi ya NBC, manake iwe inajulikana wanakuja kufanya nini, lakini sio mchezaji anayetoka huko na kuja kwenye ligi ya NBC ambayo kwa sasa hivi ni ligi namba 4 kwa bora katika Afrika. Yani ifike hatua heshima kabisa mchezaji ajue anafanya kitu gani, sio mchezaji wa majaribio. Na ndio maana pia hata kwa kauli na hata nukuu ya mwekezaji Mohamed Dewji, ndo main system sasa hivi inayoendelea kwenye klabu ya Simba ni kupata wachezaji ambao wanakuja kufanya kitu, lakini sio kujaribu ligi ama sio kuona tu na kuvuna mafanikio, kwa sababu kwenye ligi nyingine wameshindwa kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri mikakati inayoendelezwa na viongozi lakini pia na mabosi ambao wamekuwa wakishikilia ligi kwa ujumla. Bwana, nafikiri cha msingi tukutane kwenye comment, lakini yale yote yanaendelea kujiri utayapata ndani ya channel Hatuboi Media.